Limao limepandwa limekushafika hapa. Kwa hiyo wanapasua hapa kidogo kama ulivyoona, alafu wanakata huku juu, na hili chungwa linaota. Ili nitampa mchungaji akapande nyumbani kwake na atakula machungwa atakula machungwa lakini kwenye shina la mlimao. Sasa hilo ndio somo langu. Waisraeli walipomkataa Yesu, Mungu aliwakata akawaondoa kwenye shina lao, na walisema neno baya, kwa sababu Pilato aliyekuwa hakimu akasema, mimi sioni hatia kwa huyu mtu, kwa nini mnataka auawe? Wakuu wa makuhani, viongozi wa Israeli wakasema, damu yake iwe juu yetu na watoto wetu. Ndivyo walivyosema. Sasa Waisraeli ndio walipaswa kuwa wa kwanza katika ufalme wa Mungu, lakini walimkataa Yesu. Walipokataa, neema imekuja kwa watu wa mataifa. Tunangojea sasa na tunaomba watambue ya kwamba yule waliomkataa ndiyo mwokozi wa ulimwengu. Haleluya! Kwa hiyo Mungu alikata matawi yale ya Kiyahudi na akakupandikiza wewe. Amen. Biblia inasema Mungu huyo ambaye aliwakata watu wake mwenyewe akawaondoa kwenye mzeituni wao, kwenye shina lao, anaweza kuwapandikiza tena. Yesu Kristo ndiye shina, hakuna shina lingine. Tena sio hivyo tu, huyu Yesu atatufikisha mbinguni. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Alikuja kututafuta na akalipa madeni yetu na dhambi zetu. Na Yesu ana makovu kwenye mikono yake. Basi Mungu huyu wa amani awafanye kuwa wakamilifu katika kila tendo jema, mpate kutenda mapenzi yake.